Naam, katika taarifa nyingine ya kusikitisha mtazamaji ni kwamba kizaazaa kilizuka katika kituo cha polisi cha Kanyuambora huko Mbeere Kaskazini baada ya familia ya kijana mwenye umri wa makamo kuupelekwa mwili wake kituoni humo akiwa kwenye jeneza baada ya kuaga dunia katika hali ya kutatanisha akiwa kituoni humo. Kulingana na familia, wanashuku kwamba polisi walihusika katika kifo chake, huku akisisitiza kwamba jamaa yao alifariki katika hali zisizoeleweka baada ya kufikishwa kituo hicho cha polisi. Bentura Kwamboka anaripoti hiyo kwa kina.
Hiki ni kituo cha polisi cha Kanyuambora. Leo wamepata wageni sio kawaida. Kwa kawaida hapa huletwa wahalifu, lakini leo wameleta mwili wa Crispin Munene. Familia na marafiki wakiwataka polisi wasome hadharani kitabu cha matukio yaani OB kinachoelezea matukio yaliyosababisha kifo chake kabla ya kuendelea na mazishi yake.
Nimesema hii mwili nitaiacha hapa kwa polisi kwa sababu nimekatazwa kusoma OB nipate evidence ya kifo chake. Hii mwili nitaiacha hapa mpaka wakati watakuja waniambie tumejua kifo.
Kulingana na familia ya marehemu Crispin Munene, wanashuku kuwa polisi walihusika katika kifo chake, huku wakisisitiza kuwa jamaa yao alifariki katika hali zisizoeleweka baada ya kufikishwa katika kituo cha polisi kufuatia shambulio linalodaiwa kufanywa na kundi la wanaume kwa madai ya wizi.
Mtu anakufia polisi namna gani? Mtu akifika polisi anafaa apelekwe hospitali. Kwa nini anapelekwa mochari? Hiyo masaa yote mwili ilikuwa inafanya nini hapo kwa station?
The fact Crispin alikuja hapa police station saa 4, alafu alipelekwa hospitali 5 akiwa amekufa. Ni mbaya sana na venye alipelekwa hospitali ati wakaambiwa, daktari wakaambiwa andike ati amekufia hospitali. Hiyo kitu ni mbaya sana na lazima tupiganie hiyo haki.
Kipata OCS akatuambia kuna mtu alipelekwa hapa, aliletwa hapa Kanyuambora akiwa amepigwa sana, lakini akaandikiza ombi akimaliza kama dakika 20 hivi wakaona huyo mtu akae vizuri. Sasa OCS akatuambia ajui ni katikati ya njiani ama ni hospitali.
Tukio hilo linakujia mwezi mmoja tu baada ya wanaume wengine wawili kuripotiwa kuuawa na polisi huko Ishara wakati wa maandamano kuhusu hali ya huduma katika hospitali ya Ishara Level 4, tukio ambalo sasa limezua wasiwasi mpya kuhusu madai ya utovu wa nidhamu wa polisi katika eneo hilo. Bentura Kwamboka, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Kanyuambora ndipo nitaruhusu nipata angalau pumziko fupi.